Kwa majina anaitwa Geoffrey Nyoni, ni mtaalamu wa kinywa na meno kutoka hospitali ya mkoa wa Mbeya. Kuelekea kilele kesho kwenye maadhimisho ya kinywa na meno, katika wiki hii tumekuwa tukikumbushana namna ya kupiga mswaki. Tunapiga mswaki mara mbili kwa siku, lakini pia tunatakiwa mswaki tusiutumie zaidi ya miezi mitatu. Mswaki ni miezi miwili mpaka mitatu. Lakini pia tumekuwa kwenye wiki hii tukikumbushana matatizo ya kinywa na meno, watu wasikae na matatizo nyumbani. Mtu akipata maumivu mapema, anapokunywa maji, upepo ukiingia, ndo muda ambao anatakiwa aje atibiwe, lakini watu wengi wanakuja wamechelewa. Wiki hii tumeitumia kwa ajili ya kukumbushana kwamba jino likikusumbua, unasikia maumivu, usisubiri mpaka uwe usiku ulali ndo unakuja kwetu. Lakini pia matatizo ya magonjwa ya fizi yamekuwa ni changamoto kubwa sana. Watu wanakuja vinywa vinatoa harufu, lakini pia kuna ule uchafu unaitwa ugaga, unasababisha pia na matumizi ambavyo watu hawapigi mswaki inavyotakiwa. Mswaki ukiutumia zaidi ya miezi mitatu, baadaye huko mbele hautosafisha vizuri, ndio tunakuja kupata kitu kinaitwa ugaga au calculus. Ule uchafu hauwezi kutoka kwa mswaki, lazima uje hospitali tuusafishe. Kwa kuepukana na hayo yote, tunashauri watu pia waje wafanye check up kwa mwaka at least mara mbili. Muone daktari ya kinywa na meno, aje akushauri kama kuna dalili ya jino kutoboka alizibe, basi tutaondokana na shida za kinywa na meno. Dawa sahihi inayotakiwa kutumika hapo ni sisi madentisti tunashauri dawa yenye fluoride nyingi ya kutosha. Ndio tunashauri watu watumie, lakini kwa wale wenye meno tunasema ya Kichaga, wale watu washauri watumie dawa yenye fluoride nyingi. Unaweza kutumia hata dawa hizi zingine kwa sababu tayari meno yao yana fluoride ya kutosha. Kwa hiyo wakiiongezea tena inakuwa changamoto, yale meno huwa yanaanza kupasuka. Kwa mtu mwenye hayo meno ya Kichaga tunasema yana fluorosis nyingi, fluoride nyingi pale. Kwa hiyo hana uhitaji, hatushauri sana atumie dawa yenye fluoride. Lakini kwa majority watu wengi wanatakiwa watumie hiyo dawa yenye fluoride nyingi ya kutosha. Kwa hiyo tunashauri dawa yenye fluoride nyingi ya kutosha.
Kitu gani ambacho ni muhimu kuzingatia unapofanya usafi wako wa kinywa?
Kitu muhimu cha kuzingatia kwenye kinywa ni kwamba mswaki watu huwa tunaupeleka tu kawaida, lakini mswaki unatakiwa uende kwenye rolling method, uzunguke kati ya jino na jino, katikati ya jino. Lakini kabla ya yote hayo, dawa inatakiwa kuisambaza kwanza kwenye meno yote.
Okay.
Baada ya hapo utapiga zako mswaki vizuri nje, ndani, sehemu ya kutafunia, lakini kwa kuzungusha mswaki. Ukizungusha mswaki unapita kila eneo, lakini ukiupitisha hivi katikati ya jino na jino huwezi kusafisha vizuri. Lakini baada ya hapo ukishamaliza, watu wengi wanasahau, unatakiwa usafishe na ulimi. Ukishapiga mswaki usiposafisha ulimi ni kama bado hujasafisha kinywa. Kwa sababu ulimi nao usiposafisha kinywa kitatoa harufu. Kwa hiyo ukishamaliza kupiga mswaki na ulimi umeusafisha vizuri, unatema ile povu. Ukishatema ile povu inayobaki mdomoni unaiacha. Ila ukisukutua na maji ile dawa ikitoka, na maana bado huja benefit ile dawa. Ni bora ungepiga hivi kawaida. Kwa hiyo tunashauri ukishamaliza kupiga mswaki unatema ile povu, kama baki baki atakopo mdomoni yanakukera, basi tunakushauri sukutua na maji ule uchafu utoke, paka tena ile dawa vizuri. Ukipata povu tema, inayobaki mdomoni na iache. Lengo ni ile fluoride itoke kwenye dawa ije kwenye jino, ili tuimarishe jino lisitoboke.